Weka makofi ya juu. Kwa Baba Shangu na kwa pamoja na mikono.
Kila mtu ana ushuhuda wake, tukisema tushuhudiane hatuwezi kumaliza. Kila mtu amepitia mengi, tukisema tusimuliane utasema bora yangu. Wengine matatizo yao hayastahili hata kutajwa, kabla hajaokoka alifanya mengi, lakini ukishaokoka unabaki umekimya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Tunamshukuru Yesu alileta uhuru kamili, hatuko matekani tena, sasa tuko huru. Tunamshukuru Yesu alileta ukombozi, hatuko kifungoni tena, sasa tuko huru. Ukishaokoka usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishatubu dhambi zako, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishaokoka usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Mwambie mimi sio wa enzi zile, sasa niko kwa Yesu. Mwambie mimi sio wakati ule, sasa niko kwa Yesu, nimeshaokoka. Mwambie kapombe nimeshaacha, njoni kwa Yesu ili acheni pombe. Mwambie ulevi nimeshaacha, sasa niko kwa Yesu, nalindwa na Yesu. Mwambie kijiweni nimeshaacha, sasa niko kwa Yesu, ninalindwa na Yesu. Mwambie vijiweni nimeshaacha, sasa niko kwa Yesu, ninalindwa na Yesu. Ukishaokoka usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishamjua Yesu usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishatubu dhambi zako usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya zamani, sasa yamekuwa mapya. Ukishaokoka.
Tunataka tu na mimi nipate wimbo mmoja,
Nange njagala mpeerezeyo oluyimba lulimu.
baadaye sasa tutaimba wote noti bandia.
Then Ntino esente ey'ekifere. Omulaba sente zino, mulaba sente zino eza Uganda, mulimu encupuli, si ekyo? Mulimu namu na ziri encupuli. Kati ayagala kuyimba ku ziri encupuli. N'abalokole, mulimu abalokole abatuufu n'abalokole ab'ekicupuli.
Na kabla sijaimba
Nga sinayimba,
Toe kaushuhuda kidogo kafupi.
Njagala mbaweeyo obujulizi bumpi nnyo.
Pastor Koli, samahani.
Musumba Kwami nsonyiwa.
Ilikuwa ni mwaka 2006,
Gwali mwaka gwa 2006,
mkoa wa Mwanza,
nga bali Mwanza, Kwegamba n'abazadde bange ne bankoowa,
wilaya ya Ukerewe. Wakasema huyu mtoto hawezi kupona.
Ne bagamba ono wakufa si wakuwona.
Nikawa nimetolewa nyumbani kwetu Simiyu,
Nebanga anvudde ewaffe Simiyu,
ndipo nikapelekwa Nansio Ukerewe,
ne ŋŋenda e Bukerewe,
kwa sababu nyumbani sikupata nafuu ya kupona.
Kubanga ewaka saasobola kufuna buyambi bwa kuwona.
Niliugua ugonjwa wa kuparalyze mwili mzima,
Nali nsanyaladde obulamu omubiri gwange gwonna,
nikapoza mwili mzima,
kwegamba ne banga avunze omubiri gwonna.
Lakini wakati huo nilikuwa na uvimbe tumboni,
Naye nalina olubuto lwali lwazimba,
na wakati huo nilikuwa na tatizo la kama pressure.
Nalina ekirwadde nga puresha munda mu nze.
Yaani inapofika jioni unaona kama vile kuna watu wanakuijilia, unaanza kukimbia.
Bwe bwatuukanga olweggulo nalabanga ekintu ng'abantu abajja bamugoba.
Lakini kabla ya hapo,
Naye nga sinatuuka awo,
mwaka 2000, mwaka 92
omwaka gwa 92,
nilipata tukio la ajabu sana.
Nafuna ekintu eky'enjawulo.
Baba yangu ni mfugaji,
Taata wange mulunzi
lakini pia ni mkulima.
era mulimi.
Nimeingia zizini, nimeingia kwenye zizi la ng'ombe
Nali ngali ngenze mu kisibo oba nga ngenze we balundira ente,
kwa ajili ya kuwatoa ng'ombe waende machungani kwenda kuchunga.
Nsobole okusumulula ente zigende zirundibwe, zirye emmere, zirye omuddo.
Kuna ng'ombe mmoja alikuwa amejifungua kandama kachanga.
Waliwo ente emu eyali ezadde mu kiraalo, enzikakkamu ennyo, Nga terina bukambwe bwonna.
Kale kandama nikaenda, hakuwa na ukorofi wowote. Ghafla tu, kwa sababu nilikuwa nimesimama karibu na yeye huyo ng'ombe,
Lwakuba nti no nali nyimiridde kumpi n'ente eyo,
nikajikuta amenichukua amenichoma pembe tumboni,
ente eyo mu bukambwe obwangenza okukwatagana nayo yanfumita,
akanirusha kama kule,
yantomera n'enfumita ejjembe munda mu lubuto n'ansuula eri, Ne ngwa wansi.
nikaanguka. Baada ya hapo nikainuka.
Bwe nasituka awo,
Kile kitendo cha kuinuka,
mu kusituka awo,
wale ng'ombe mle zizini wote wakataharuki, wakaanza kufanya fujo
ente ziri zonna zaali mu kiraalo zonna
za kupigana na kugombana.
Ne zitandika okukola effujjo.
Sikuhisi kama nimeumia,
Ennaku zino bwe nfuna obuvune,
lakini baadaye wakati nimesimama na shangaa,
naye bwe nyimirira nga neewuunya,
nikawa nahisi hapa tumboni kama vile kuna upepo unapita.
Mpulira nga munda muno muno nga mulimu empewo eyitamu muli mu kiwundu kiri.
Nikasema ngoja niangalie tatizo ni nini.
Ne ŋŋamba ka ŋŋende ndabe obuzibu buliwa.
Ndipo nikaangalia, nilikuwa nimevaa tisheti nyeupe,
Ne ŋŋenda ne ndaba obuzibu. Nali nyambadde T-shirt enjeru,
nikakuta ile tisheti imelowana damu.
Ngenda kulaba T-shirt oba ng'ejjudde omusaayi, ne neewuunya, Ne manya nti o wamma nfunye obuvune.
Nikashangaa, nikasema kumbe nimeumia. Nikasema ngoja nifunue tisheti nione labda nimeumia.
Ne ŋŋamba kansumule T-shirt eno nzigulewo ndabe nga bwe nfunye obuvune.
Nikafungua ile tisheti.
Ne nzigyamu T-shirt.
Nilipofunua tisheti, ilikuwa ni ndefu sana, inafika kwenye magoti.
Nga bwe naggyamu T-shirt, Okay, yali T-shirt empanvu ennyo eyali ekoma ku maviivi.
Nikakutana na utumbo unaelekea magotini, utumbo wake
Nagenda okwekanga ng'ebyenda bifulumye, nga ebyenda bifulumye bireebeeta nga biri wano nga ku maviivi.
unatoka tumboni, utumbo uko magotini. Nikasema nimeumia, nikaanza kupiga kelele.
Ne mmanya nti wamma nfunye obuvune. Ne ntandika okuleekaana.
Mama yangu mzazi akasikia, aliposikia akakimbia, akafika, akaja.
Maama wange n'ampulira. Bwe yampulira n'adduka n'ajja, n'ajja n'andaba.
Alipofika, mimi tu nimeubeba hivi utumbo,
Bwe yansanga nga nsitudde bwenti ebyenda
Vyake ukaishiria tumboni.
Munda mu kiwundu kiri ne biyira mu kimuli kiri munda.
Akafungua kitenge alichokuwa amejifunga,
N'akwata olusibe oluwuzi lwabadde yeesibye n'ansiba mu lubuto.
akanifunga, akaniambia twende ndani ulale.
N'aŋŋamba tugende mu ddwaliro.
Akanipeleka ndani nikalala.
N'antwala mu ddwaliro ne neebaka.
Akaniambia sasa subiri mwanangu, nifuate baba yako.
N'aŋŋamba ka ŋŋende nnoonye kitaawo.
Nikamwambia mama, ukienda nitakufa.
Ne mugamba, maama, bw'onoogenda ngenda kufa.
Akaniambia basi siendi, niko nje.
N'aŋŋamba nedda, kale sigenda, ndi wabweru.
Lakini kumbe ameenda.
Naye mpozi yali agenda.
Baada ya hapo sikuelewa kilichoendelea, lakini nilijikuta niko hospitalini.
Bwe yagenda bweti saddamu kutegeera. Naye nga kye nali mmanyi nga ndi mu ddwaliro.
Mungu alinisaidia nikapona.
Mukama yannyamba ne mpona.
Mungu alinisaidia nikapona.
Mukama yamponya.
Lakini wakati bado niko hospitalini, kuna ugonjwa mwingine usoni ukawa umeibuka tena, nikavimba uso wote.
Naye nga nkyali mu ddwaliro, waliwo endwadde endala eyali nga amaaso gonna nzimbulukuse.
Hapo ndipo matatizo yangu yalianzia.
Kwegamba ebizibu byange bitandikira
Yaani matatizo niliyoyapata, kwa sababu ya muda nifupishe,
ku lw'obudde.
ni zaidi ya ule utumbo kutoka nje.
Obujulizi bwange ennyo bwa ntono nnyo tebujja kufuluma.
Sasa ndipo mwaka 2006 nikiwa na hizo shida,
Naye bwe nalina ekizibu ekyo mu 2006,
kulikuwa na crusade pale Ukerewe,
waaliwo crusade wali e Bukerewe, ate nga nze sibivaako,
na mimi ni mpagani, hata sitaki habari za watu waliookoka.
nga nze sagala kuwulira eby'obulokozi.
Kuna shemeji yangu ambaye nilikuwa naishi naye, yeye alikuwa ameokoka.
Waliwo owooluganda nali mbeera naye nga ye mulokole.
Akaniambia, shemeji yangu, kuna mkutano wa Injili, twende ukaombewe.
N'aŋŋamba, mukoddomi wange, waliwo olukuŋŋaana wali, tugende bakusabire.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda.
Ne mugamba nze saagala bya balokole.
Lakini kesho yake akazidi kunisihi, akaniambia twende, haya madawa ya kienyeji na hizi hirizi hazitakusaidia.
Naye ne yeeyongera okundayiza. N'aŋŋamba obusamize n'amadagala gano ag'ekisamize tebigenda kuyamba.
Nikamwambia nikiacha hizi dawa alafu na hizi hirizi useme kwamba nichomewe,
N'aŋŋamba bw'onooleka amadagala gano ŋŋende ndokoke,
nitakufa kwa sababu ndo zinanisaidia.
ŋŋenda kufa kubanga tebijja kunnyamba.
Lakini kadri ya siku nilivyokuwa zinaenda,
Naye ng'ennaku nga bwe zaali zigenderera,
nilikuwa nakumbuka siku ya Ijumaa.
nali nzijukira olunaku olwo
Siku hiyo ni kama nimelala usiku, nimeamua kufa.
nali neebase nga ndowooza kimu kufa.
Nikasema liwalo na liwe,
Ne ŋŋamba oba kufa nfe,
maana nimeteseka zaidi ya miaka 10.
kubanga mbonyeebonye emyaka 10 n'omusobyo.
Sasa naenda kwa walokole.
Kati ka ŋŋende.
Ndipo nikachukua hatua sasa, ilikuwa ni jioni, nikaenda kwa walokole.
Ne nsalawo olunaku olwo olwolwokutaano ne ŋŋenda ndokoke.
Nikakuta kuna waimbaji wako kwenye jukwaa wanaimba.
Ne nsanga waaliwo abayimbi abaali bayimba ku crusade awo,
Nasikia MC alitangaza waimbaji walikuwa wametoka Kenya, Kongo na Uganda na Tanzania.
kubanga MC yali alangidde abayimbi abava e Uganda, e Kenya ne Tanzania nga bali wali.
Lakini mmoja aliyebariki moyo wangu,
Naye eyasinga okuwa omukisa omwoyo gwange,
nikasema kwa namna hii, kama ni Mungu anasaidia watu namna hii,
ne ŋŋamba bw'aba Katonda asobola okuyamba omuntu mu ngeri eno, olwaleero ndokoka.
leo ninaokoka. Na wimbo ulionifanya mimi nimwamini Yesu
Era oyo eyampa nze ndokoke
sio mahubiri ya yule mhubiri aliyekuwa anahubiri,
si kuwuliriza, saalokoka lw'oli yali abuulira enjiri.
ni wimbo wa Ntibangia.
Nali nalokoka ku lw'oluyimba Ensweta ey'ekicupuli, owooluganda olwo.
Wakati huo simfahamu na yeye hanifahamu.
Ye yali tamanyi nga nange simumanyi.
Nikasema kama kijana mwenzangu mdogo namna hii anamwimbia Mungu,
Ne ŋŋamba bw'aba omuvubuka omuto bw'ati ayimba ayimba Katonda, nze mbonyeebonye emyaka 10,
na mimi nimeteseka zaidi ya miaka 10, leo naokoka, kama nikufa bora nife.
nange olwaleero ndokoka, oba okufa kufe.
Nikawa na maamuzi magumu kama yale maamuzi ya wakoma.
Ne mbeera n'okusalawo okuzibu ennyo nga kuli okw'abagenge 10.
Hapo ndipo muujiza wangu ukatokea.
Era awo ekyamagero kyange we kyava.
Nifupishe tu ushuhuda, kwani amekuwa rafiki yangu, nikamfahamu, tukapotezana zaidi ya miaka kama 10.
Kamalirize, kubanga mukwano gwange ne mutegeera. Emyaka ne gyeyongera.
Anakuja Simiyu, yeye alikuwa anaishi Dar es Salaam
Ye yali abeera Dar es Salaam n'ajja e Simiyu ng'azze kuyimba, ate nga nze nange maze okufuuka omusumba.
kwa huduma ya uimbaji, na mimi nishakuwa mchungaji. Wakati amekaribishwa kuimba nikamkumbuka.
Bwe yali ayimba wali e Simiyu ne mujjukira.
Wakati amekaribishwa kuimba nikamkumbuka kwamba huyu jamaa ndo aliimba Ukerewe, mimi nikaokoka.
Bwe yali ayimba ne mujjukira, era nzijukira nti omusajja oyo yayimba nze ne ndokoka.
Alipomaliza huduma nikamfuata, nikamwelezea,
Bwe yamala okuyimba ne mugoberera ne mugamba,
Toka mwaka 2006
Okuva mwaka 2006
sijui dawa ya kienyeji, sijui sihirizi, sijui sindano, sijui kidonge chochote.
siddangamu kunywa ddagala, sigendako mu mufaliso, sigendako siririzi, simanyi kyonna.
Yesu ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu.
Mukama wa Katonda, neebaza Katonda
Ninakushukuru Yesu, maana alikonitoa ni mbali mno, alinitoa shimoni nikiwa nimeoza.
eyamponya endwadde, eyanzigya mu kinnya.
Asante Yesu.
Mukama abawe omukisa.
Lakini yote ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tembea mtapata shuhuda namna hii, lakini kwa ajili ya kutuimarisha. Haleluya.
Amen.
Nimepewa idhini.
Nsaba bansonyiwe kubanga babadde batwaniriza okuyimba, naye ku lw'obujulizi buno tuwulidde nga at least tubuweeyo nammwe mubutegeere, mufune namu nammwe kye muyigamu ku lw'obujulizi buno nti Mukama asobola okukyusa okuyita yadde mu luyimba. Amen.
Naona wanaongea sana kwamba wanaongea, lakini ni kwa ajili wakikumbuka walipotoka
Abantu bano boogera nnyo kubanga bwe bajjukira gye baava
wanatamani waendelee kuongea na kutoa ushuhuda kwamba Bwana.
era bawulira nga beetaagisibwa okweyongera n'okwogera kubanga Mukama abaggye wala.
Basi niwaombe waimbaji wa mkoa wa Simiyu
N'olwekyo kanyanirize abayimbi abavudde Simiyu e Tanzania
waimbe kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo
bayimbe oluyimba lumu lwokka, oluvannyuma lwawo
tutamaliza, tutaenda kukaa.
tugenda kwaniriza omusumba nga ffe tuddayo okutuula.
Sisi Watanzania tunapenda sana kuimba.
Omanyi ffe Abatanzania twagala nnyo okuyimba.
Napenda kuimba fadhili za.
Kutoka kwenye maandiko.
Okuva mu byawandiikibwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zetu kutoka Uganda,
Ab'enganda zaffe okuva e Uganda,
ili tusiwaache nje,
tetwagala tubaleke ebweru.
na wimbo mmoja wote mtaimba katamu.
Abannayuganda abaweereza b'ekkanisa eno, nammwe twagala tubaweeyo omukisa, nammwe muyimbeyo akayimba kamu.
Okay, basi wakiwa wanajipanga,
Nga beeteekateeka abayimbi baffe, abayimbi baffe abeeno nga bwe beeteekateeka,
tuko na ndugu yetu alikuwa anatuandalia chakula kule jikoni.
tulina owooluganda lwaffe abadde atuteekerateekera emmere eri ebweru,
Alikuwa anatupikia chakula.
era y'omu ku babadde bafumba emmere eri ebweru.
Hebu tuone anakuja akupe akaimbo kamoja.
Era twagala okumwaniriza ajje atuwe akayimba kamu.
Okay, ni ndugu ya mtumishi wa Mungu Prosper, simama.
Muganda wo wa Prosper, yimirira.
Bishop Mbewe, simama.
Bishop Mbewe, yimirira.
Kujeni mbele.
Mujje wano mu maaso,
Kuja mkaribishe ndugu yenu.
mujje mwanirize muganda wammwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Prosper ne Mbewe bajje banirize muganda waabwe.
Simama ili mkaribishe ndugu yenu.
Mujje mwanirize muganda wammwe abadde atufumbira emmere eri ebweru, naye ajje atuwe akayimba k'alina.
Want you to welcome your brother.
Tuli basanyufu.
Your brother.
Olwaleero lunaku lwa kuwulira eri bagenyi baffe n'abayimbi baffe abaawano, nammwe bwe mweteekateeka. Amen. Oluvannyuma lw'ono nga naffe tufunayo akayimba kamu. Mukama bampe omukisa.
Roberto Papa.
Roberto Papa okuva e Kenya. Engalo ez'amaanyi eyaga Roberto okuva e Kenya. Amen. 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 Weeyongere okuba mu ngalo. Weeyongere okuba mu ngalo. Weeyongere okuba mu ngalo. Weeyongere okuba mu ngalo. Haleluya. Baani abaali basobola okukikkiriza nti omusajja oyo muyimbi? Kubanga obwedda tumulaba wali eri ng'agoya akawunga, ng'akola biki, ng'ayoza amasowaani, naye nga musajja muyimbi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Essanyu nate.
Sio ati sisi ni wazuri, ila ni neema tu ya Mungu.
Si nti nno tusaanidde oba tuli balungi nnyo, naye tuliwo lwa kisa kya Mukama.
Kwa hivyo tuendelee kukaa katika utakatifu wa Mungu
N'olwekyo tweyongere okubeera nga tutuula mu butuukirivu bwa Katonda,
na tufanye yaliyo ya Mungu.
era tukole ebisaanidde mu maaso ga Katonda.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo ninazo nyimbo nyingi, lakini nitaimba wimbo moja
N'olwekyo nze ndi muyimbi, nina ennyimba nnyingi, naye olwaleero munzikirize nnyimbayo akayimba kamu kokka.
ambao niliimba kwa lugha ya nyumbani ya Kibukusu
Era akayimba kano nakayimba mu lulimi,
ya Uganda.
naye nga